Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka ninaye tena hapa Askofu Israel Yohana anasema ana mengi ya kutuambia. Wacha nimkaribishe kwanza atusalimie. Hii ni EddyMacks TV, mimi naitwa EddyMacks.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana katika EddyMacks TV na tuweze kuambatana pamoja katika mashauri haya ya kiroho. Asante.
Naam, karibu sana Askofu. Kuna video ambayo tumefanya nawe hapo awali, siku hazijapita kama mbili ama ni siku moja hivi. Ulikuwa unatoa maoni yako kuhusiana na Martha Mwaipaja pamoja na Rose Muhando walipoenda katika mkutano wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Kuna mambo ambayo yanaendelea kuchipuka kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kwamba Martha Mwaipaja alikuwa mahali pale akaombewa wokovu ili akaweze kuimba tena. Tena anasema kwamba katika mitandao ya kijamii kwamba ana nguvu mpya, anasikia kufanya kazi vizuri sasa. Labda kwa maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni ya kwamba ni vyema kama amemkubali Yesu tena, kwa sababu jambo la kwanza huenda ikawa hakuwa ameokoka. Na unajua kumkubali Yesu, nafikiri kwamba hiyo ndio njia moja ya uzima wa milele, kwa sababu Mungu anasema hivi, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Na niseme kwamba kuna waimbaji wengi sana wanaoimba nyimbo za gospel, na hao waimbaji wengi wao huwa kwamba hawajampokea Yesu Kristo kama Mwokozi katika maisha yao. Wanaimba tu kwa sababu ni vipawa ambavyo walipatiwa na Mungu kuimba. Na labda watu watanielewa hapa napomaanisha kipawa. Kipawa si kumaanisha kwamba mtu ameokoka, kwa sababu hata shetani ana vipawa vyake. Na kuna watu wana vipawa vingi sana. Kama mtu kama labda unakuta kama Harmonize pia ana kipawa, na unakuta kuna wakati ameitwa na kuna mtumishi fulani katika nchi ya Tanzania alimuita kwenda kuperform katika madhabahu, na unaelewa kwamba Harmonize si mtu ambaye ameokoka, si mtu ambaye amemkubali Yesu kama mwokozi wake, lakini kuna mchungaji aliyemuita kwenye madhabahu tu kuimba wimbo ambao ulimfurahisha yeye. Na napozungumza yani namaanisha kwamba waimbaji wengi wa gospel nambari kubwa hawajaokoka, hawajamkubali Yesu Kristo, wanaimba tu kwa sababu ni vipawa. Na ndio unakuta baadhi ya wale waimbaji utawakuta kwenye vilabu, wanatumbuiza watu kwenye vilabu, kwa sababu jambo la kwanza, mtu akisha mkubali Yesu Kristo, Roho wa Mungu akisha kaa ndani yake, huyo roho kuna kitu ana mipaka, hawezi enda kuimba popote mradhi tu kwamba ameitwa kwenda kulipwa. So unakuta sasa wale ambao wanaenda popote hao ni wasanii tu, kwa sababu kuna waimbaji mara mbili. Kuna mwimbaji ambao ni mhudumu ambaye ni mtumishi wa Mungu na yeye anamtumikia Mungu, na kuna yule tu msanii kazi yake ni kutumbuiza watu ama kufurahisha watu. Kwa hivyo kuna tofauti ya msanii na mtumbuizaji. Mtumbuizaji anaweza kutumbuiza watu hata kwenye kilabu, hata kwenye baa utamkuta mtumbuizaji yuko pale, watu wanakunywa pombe, wanalewa na kufanya mambo yao, lakini utakuta mtumbuizaji anatumbuiza watu. Kama utakata.
Yes. Kwa hivyo lakini ninaamini kwamba Martha ni mwimbaji wa aina ya kwake. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi bomba. Ina maana gani ukisema kwamba labda hakuwa ameokoka?
Kwa sababu mwanzoni kwamba si kwamba mimi nahukumu Martha, lakini ulipokuta kwamba tabia za mwanzo za Martha alipoanza alianza katika roho na akamalizia katika mwili. So mtu anapoanza katika roho kisha amalizia katika mwili, ina maana kwamba yule mtu amemwasi Mungu. Anapomwasi Mungu, sasa yeye anakuwa tu mtu wa kimwili tu. Maanake sidhani kwamba mtu yeyote ambaye anaweza kukosea mzazi heshima, akosea hata wale ambao ni rika ya mama yake heshima, na wala hahitaji ushauri wowote. Hivyo roho wa Mungu anapotoka ndani ya mtu, yule mtu hubaki tu mwili mtupu. Yule mtu anaweza fanya lolote. Na yule mtu anaweza kutusi hata kupiga vita, kwa Sababu Roho wa Mungu ameondoka ndani yake. Lakini kama alimrejelea Mungu na akaweza kuokoka tena, mkubali Yesu Kristo, mimi nitamshauri kwamba aache mambo ya mwili kabisa, atembee katika roho, ahudumie Mungu aliyehudumia katika roho, na mambo ya kimwili awache mbali kabisa, na zaidi ya hapo pia aweze kurejea katika ndoa yake.
Atafanya nini? Arejee katika ndoa yake?
Ndio.
Na iwapo mume wake ndiye alikuwa na shida, atarejeaje?
Sasa kile ninachojua hivi, siwezi kujua kama mume alikuwa na shida ama alikuwa na shida, kwa sababu jambo la kwanza Biblia hairuhusu watu kuachana na kwenda katika hairuhusu watu kuachana, kwanza sana sana watumishi wa Mungu. Biblia haituruhusu kuachana na mke ama mume. Na iwapo ni kiburi kilimfanya akaacha mume, basi arudi kwa Mungu. Na iwapo pia mume ndiye alikuwa na makosa, ni vizuri pia kutafuta suluhisho, kwa sababu sioni ni vyema mtumishi wa Mungu mkubwa hivyo kukaa bila ndoa. Maana kukaa bila ndoa pia inamfanya mtu anapata heshima. Ndoa pia inamfanya mtu kwamba popote anapoenda anapata kibali. Lakini pasipo ndoa unakuta waimbaji wengi, tuseme kwamba watu wanauliza, je, mbona Muhando hana ndoa na ana kibali cha uimbaji? Tofauti ni kwamba Muhando hakuolewa akiwa katika ndoa. Muhando alimpokea Yesu akiwa hivyo hivyo single mother. Na akaamua kumtumikia Mungu hivyo hivyo. Lakini Martha unakuta kwamba alipoanza kuimba alikuwa katika ndoa. So na mtu akianza kuhudumia Mungu akiwa katika ndoa na arudi aache katika ndoa, watu wanajiuliza maswali mengi. Itakuwaje tena watumishi wa Mungu wanaacha ndoa ama wanatoka kwenye ndoa? Na utakuta kuna shida nyingi sana, waimbaji wengi sana kutoka katika ndoa. Tukiongozwa na nani, Christine Shusho. Christine Shusho pia yeye ametoka katika ndoa yake. Na kuna mwingine sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaitwa sijui ni Jane Mbasha ama nani, mwimbaji tena wa Tanzania, naona alitoka katika ndoa na akaenda pia kuolewa kwenye ndoa nyingine. So ni si vizuri, na iwapo kwamba suluhisho linaweza patikana, wanaweza kaa chini na waweze kusuluhisha na mumewe arudi katika ndoa, ni vyema. Na kama mumewe ameoa, basi hapo tutaelewa kwamba mumewe ameoa, basi naye Mungu amsaidie kule kwingine.
Na tuliweza kumsikia pia hapo awali Martha akisema kwamba masuala ya mamake sio swala ambalo anaweza kuzungumzia sasa hivi, kwa maana amini kwamba mtu ambaye amemzaa mtoto akambeba miezi 9 kwenye tumbo anaweza mfanya vile mama yake alimfanya kwenye mitandao.
Kuna jambo nitazungumza na nitarejelea mara 10. Maandiko yanasema, si mimi nasema, maandiko yanasema muheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Na maandiko yale hakuna mahali yamefika yaseme usimuheshimu kama muheshimu kama amefanya hivi ama muheshimu kama hajaweka masharti yoyote. Sharti tu moja ni kwamba muheshimu mama yako, hata kama ni mwenda wazimu ni mama yako, hata kama ni mchawi ni mama yako, hata kama ni mtu ambayo ni kiwete ni mama yako, awe mlemavu awe mtu wa namna yoyote, mama ni mama jinsi alivyo, na ni mama na unyonge wake na tabia zake ni mama. Licha alikutelekeza, alikuzaa, hauna mama mwingine, lakini ni mama alikuzaa. Hata kama alikutupa kwenye pipa, ni mama alikuzaa. Na maandiko yanasema heshimu mama yako na baba yako. Hilo ni andiko linasema hivyo, nayo ndio maandiko matakatifu yanasema kwa hivyo. Kwa hivyo Martha akisema kwamba yeye amemrudia Yesu na wala anasema swala la mama haizi kuliongelea tena, basi hakuna, hamna wokovu hapo, hamna wokovu. Kwa sababu sharti la kwanza ni mheshimu baba yako. Hiyo ni amri ya kwanza, heshimu mama yako na baba yako, siku zako ziongezeke. Na iwapo atamwasi mama, basi siku za kuishi duniani zinakuwa zimehesabiwa. Zitakuwa zimehesabiwa na hana muda mrefu wa kuishi ulimwengu huu kwa sababu ya kumwasi mama yake. Yes.
Na askofu, Watanzania tunasikia wakisema kwamba vyombo za habari za Watanzania wengi wanasema kwamba sio rahisi mwimbaji yeyote kwenda pale kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel kuhudumu pale. Wengi kuna vile wamepangwa hawahudumu pale juu ya madhabahu, lakini Rose Muhando tu ndiye alipewa nafasi.
ya kuimba akiwa mahali pale, na pia tuliona Martha akaenda mahali pale moja kwa moja akaweza kuombewa kwenye jukwaa lile.
Kuna kitu kimoja sijui labda wengine kuna watu wanaelewa tofauti, lakini mimi naelewa madhabahu ni mahali pa kwenda kutoa dhabihu. Mimi vile navyoelewa, kuna sehemu fulani ambayo ya kwenda kutoa dhabihu, na kuna wengi ambao unakuta kwamba kuna sehemu fulani wametenga ya kwenda kutoa dhabihu, na kuna wengine wanaifanya kama desturi tu. Sasa sijajua kwa Ezekiel amefanya namna gani, kwa sababu najua kuna sehemu tu ambazo kuhani ni sehemu ambayo tu kuhani ametenga ni yake yeye mwenyewe. So na wengine labda wameifanya kama desturi ambayo kwamba ana sababu ya kutenga sehemu ile. So kama alipata kibali cha kuenda pale, sijui na ni vyema kama alipata kibali. Lakini sasa mimi napofundisha habari ya madhabahu, madhabahu ni aina mbili. Kuna madhabahu ambayo ni ya kiungu na madhabahu ambayo ni ya Baali. Na si kusema madhabahu zote ambazo zina wachungaji ni za kiungu, kwa sababu tunavyojua kwamba kabisa wachungaji pia ni mara mbili, ama watumishi wa Mungu ni mara mbili. Kuna watumishi ambao wanatumika kwa sababu Mungu aliwaita, na hao wanamtumikia Mungu katika roho, na yote wanayotenda wanafundisha watu habari za kwenda mbinguni. Na kuna watu ambao wameyatenga tu wametenga tu madhabahu yao ambayo wameinua na nguvu ambazo si za kiungu. Na ile kazi ile madhabahu ni ile ya unasikia katika Kiswahili nasema ya ku brainwash. Ku brainwash ni ya kupumbaza akili za watu. Anapumbaza akili watu, watu wanaona kama Mungu yuko pale, lakini kwamba Mungu hayuko mahali pale. Madhabahu tu ya kupumbaza watu. Na zile madhabahu za kupumbaza watu huwa zimewekewa masharti. Na nyingi hizo madhabahu ambazo ni potofu ama za kupumbaza watu, ambazo zina nguvu ambazo si za kiungu, unakutaga zimewekewa ulinzi, kwa sababu mtu awaye yote akiingia mahali ambao si wa madhabahu ile, ambaye si wa ule ufalme, kwamba yule mwenye madhabahu atakuwa ameenda kinyume na ile miungu ambayo iko mahali pale.
Na Pastor, watu wengi wanauliza kwenye mitandao, kwa nini unapiga sana Pastor Ezekiel? Sijawahi kuuliza hiyo swali, lakini wacha niulize kwa ajili ya mtazamaji. Wanaona kama unaingilia sana Pastor Ezekiel.
Kwenye mitandao nafikiri mimi huwa najibu swali ambalo nimeulizwa. Maana mimi sijakuja na topic, labda waulizwe wenye habari, wanahabari. Wanahabari wanaweza ulizwa hayo maswali, kwa sababu mbona wananileteanga sana kuniuliza maswali kuhusu Pastor Ezekiel. Hivyo mimi huwa najibu swali ambalo nimeulizwa. Na wala mimi sina vita na mtumishi wa Mungu Ezekiel, na wala sina vita na mtu yeyote. Lakini mimi huwa najibu maswali ambayo nimeulizwa. So swali hilo lielekezwe kwa wanahabari, mbona huwa ananiuliza maswali ya Ezekiel? Mbona huwa anataka kuniuliza haya anayofanya ni mzuri ama ni vizuri? Na mimi kama mshauri wa kiroho nakaribisha swali lolote. Swali lolote la kiroho mimi nitajibu. Na mimi hakuna mtu ambaye huwa anapiga vita. Mtu yoyote ambayo ni wa swali lolote la kiroho ninakaribisha. So swali hilo nafikiri liulizwe kwa wanahabari ambao wananiuliza, lakini mimi niko tayari kujibu swali lolote. Niulize swali lolote la mtumishi yoyote duniani, basi nitakujibu. Na mimi kwa sababu niko pale kama mwangaza kuambia watu mwangaza. Niulize kuhusu mtumishi wowote nitakujibu, kwa sababu Mungu ameniwezesha kuwajua, kuwafahamu wote ambao ni watu mashuhuri. So mimi niulize swali lolote nitakujibu. Na mimi siwezi nikaruhusu watu wapotee. Si kusema kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini nikijua mahali watu wanapotea nitawaambia kweli hapa watu wanapotea. Na jambo la kwanza, mimi hakuna wakati nimeshawahi pigana na Pastor Ezekiel. Lakini mimi naambiaga watu wamwabudu Mungu, si kuabudu vitu. Kwa sababu watu wengi wanapenda kuabudu vitu. Kile ambacho nachopinga nacho Mungu aliniambia nipinge na nitapinga miaka yangu yote ni kuhusu kununua vitu katika madhabahu. Hakuna maandiko mahali ambapo yanaruhusu watu wanunue vitu katika madhabahu. Na mtu yote anayeuza vitu katika madhabahu huwa mimi namuita, namlinganisha na mganga. Kwa hivyo mimi nitakachopinga tangia mwisho Takachopinga siku zote ni habari ya watu kununua vitu kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Mimi najua katika madhabahu naenda kumwabudu Mungu peke yake.
Mm.
Na Mungu akasema kwamba mlipokea bure, hivyo peaneni bure. Uponyaji hauuzwi.
Mm.
Uponyaji hauuzwi, na miujiza pia haiuzwi.
Mhm.
Mungu akasema nimewapa vipawa vile bure, fanyeni nanyi hivi, peaneni bure.
Mm.
Kwa hivyo mimi nitakachopinga miaka yote ni kufanya biashara katika madhabahu.
Mm.
Na mtumishi yote anayeuza vitu kwenye madhabahu mimi namlinganisha na mganga. Na mimi nasema mtumishi yoyote, na wala sijataja Pastor Ezekiel, lakini nasema mtumishi yoyote ulimwenguni anayefanya biashara kwa madhabahu mimi namlinganisha na mganga.
Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Basi ningependa uzungumze na Martha Mwaipaja pamoja na familia yake kwa sababu tumemwona kwenye mtandao wa Instagram akisema amepata nguvu mpya ya kuanza tena kuimba tena. Anataka uzungumze naye.
Martha kama amepata nguvu mpya ni vyema, lakini mimi kitu nitakachomwambia kwamba safari hii ya mbingu ni ndefu, na ni vizuri kwamba mtu anapoamka anapoanguka anaamka tena, akianguka anaamka tena, asiruhusu kukaa katika matope.
Mm. Mm.
So Martha, ushauri wangu kwa Martha ni ya kwamba awe kielelezo kizuri kwa waimbaji wengine, awe kielelezo kizuri pia kwa watu, kwa sababu ulimwengu unamtazama yeye kama mtu ambaye anayeeneza habari njema ya Mungu, na kama anaeneza habari njema ya Mungu, basi pia mwenendo wake uwe mzuri, tabia zake ziwe nzuri, na aishi kama mtu, aishi kama taa katika ulimwengu.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri huo ujumbe umemfikia.
Labda unahisi kwamba sasa ni wakati ambao ni bora ama mwafaka wa Martha kutengeneza mambo pamoja na mama yake?
Nafikiri wakati amempokea Yesu Kristo, nafikiri kilichobaki ni kwenda kutengeneza uhusiano wake na mama yake.
Mm.
Anapotengeneza uhusiano wake na mama yake, baraka zake zitafunguka, milango yake itafunguka, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho sasa katika Martha kinamfungia baraka, ni baraka za mama, baraka za mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndicho kinamfungia milango, maana naamini Martha ni mtu wa kimataifa, na iwapo atatengeneza uhusiano wake na mama yake, nafikiri hiyo itamfungulia milango mingi sana katika ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Asante.
Mm. Na pia tunapomalizia, niliona juzi ukisema kwamba Martha amuondoe Joan kwenye maisha yake, lakini Martha alikuja kwenye mitandao akasema kwamba Joan ni mtoto wake, watu waachane na Joan, waache kumpiga, watu wana watoto wao, yeye waachane na mtoto wake. Sijui una lipi la kusema?
Nafikiri kuna wimbo mmoja ambaye anaitwa nani huyu, Bahati Bukuku aliimba wimbo kuhusu Sindula, na Sindula alikuwa mtoto wa nani?
Mm.
Alikuwa yule rafiki yake ambaye alienda kwa mganga, naye mganga akampatia mtoto Sindula.
Mm.
So Sindula alizaliwa na meno kama vile meno ya Joan hivyo.
Mm.
Unajua meno ni ile ya kung'ata. Na unajua sasa mtu kama Joani ni mtu ambaye ni wa kung'ata familia ya kina Martha Mwaipopo.
Mm. Mm. Yeah.
Anaitwa Martha Mwaipaja.
Mwaipaja.
So Martha Joani nitamlinganisha na Sindula yule aliyeimbwa na Bahati Bukuku.
Mm. Mm.
So Martha ni kama Antichrist katika hiyo familia.
Mm.
Maana si wa hii familia, lakini amekuja kusambaratisha hii familia.
Mm. Mm.
Na huyu ambaye amekuja kusambaratisha familia, nafikiri ndio adui wa familia, ndio napaswa aondolewe kwenye hii familia ili familia iwe na amani.
Mm.
Na nafikiri msimamo wangu ni huo huo tu.
Mm.
Martha Joani na ile Sindula aliyeimbwa, nafikiri wote ni kitu kimoja, kwa sababu Sindula haikuwa ahadi ya Mungu, na huyu huyu mtoto mnasema yule nani?
Mm. Joan.
Joani pia na yeye si kwamba yeye hayuko katika ahadi za Mungu katika hiyo familia, hajatokana na Mungu.
Mm.
Kwa maana kama angetokana na Mungu angefanya hii familia iweze kuridhiana na iweze kutembea pamoja, lakini kwa sababu alikuja kusambaratisha familia, yeye anatumika kama shetani katika hii familia.
Mm. Mm. Mm.
Asanteni sana.
Mm.
Yes.
Lakini tunasikia pia Martha akisema kwamba ametoka mbali, watu wawachane na maisha yake. Wangeelewa mahali ambapo ametoka, wangemheshimu. Labda anazungumza na watu kama wewe, wengine ambao labda wanamzungumzia, wanajaribu kumpea maoni kwenye mitandao. Unaona kama hilo liko sawa?
Nafikiri heshima ya mtu huanza na kujiheshimu mwenyewe.
Mtu anapojiheshimu mwenyewe, basi watu watamheshimu, lakini unapokosa kujiheshimu, basi heshima yako itatoweka kila mahali utakapoenda, kwa sababu mwenyewe hujajiheshimu. Kwa hivyo ni vizuri wajiheshimu kwanza, ndiposa heshima ile imuandame, kwa sababu heshima inaanza na kujiheshimu wewe. Kwanza, jambo la kwanza, unakutanga mtu kama ni mtumishi, unakuta hata kuongea kwako unaonyesha jinsi unavyojiheshimu, hata mavazi yako, kuvalia mavazi yako inaonyesha jinsi unavyojiheshimu, na vile ambavyo unavyojipresent mbele za watu inaonyesha vile unavyojiheshimu. Kwa hivyo heshima ianze na yeye mwenyewe. Heshima ikianza na yeye mwenyewe, basi watu wengine watamheshimu. Yes.
Alright. Asante sana mchungaji kwa muda wako. Labda kama una la ziada kabla tufunge letu jamvi.
Nafikiri kwa wale ambao mnaonitazama, mimi nitasema ya kwamba kama wewe ni mwimbaji, imba kwa kumfurahisha Mungu. Kama wewe ni mchungaji, fanya kazi kwa kumfurahisha Mungu aliyekuita. Usifanye kwa kuwafurahisha wanadamu. Fanya kwa kumfurahisha Mungu, kwa sababu Mungu aliyekuita yeye ndiye anapokea utukufu. Utukufu si wako. Kuna watu wamejipa utukufu na hiyo inakuwa chukizo kwa Mungu. So nasema kwamba utukufu ni wa Mungu peke yake. Na wewe unanitazama mahali pale, labda ungependa kunifikia katika maombi, ama labda ungelitaka neno la unabii katika maisha yako, na labda kuna mambo yanakusumbua katika maisha yako, ni vizuri pia tuweze kuwasiliana na tuweze kuomba pamoja. So natumai kwamba nitakupa nambari yangu ya simu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Na watu ambao labda mko katika nchi labda ya Tanzania, lazima uanze na plus 254. Anza na plus 254 alafu 722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Alright, asante sana askofu kwa muda wako. Bila shaka mtazamaji, hii ni EddyMacks TV Trends, mahali ambapo tunakuletea story moto moto kadri zinavyochipuka siku zote. Mimi naitwa EddyMacks.